Moja ya mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba ni kama hivyo wametolewa kwenye reli ni mechi dhidi ya Azam, ambapo kwa upande wa Simba wamejikuta wakiambulia sare ya kufungana mabao 2-2 huku wakifungwa goli dakika za mwishoni kabisa kwa upande wa klabu ya Simba, jambo ambalo kila mmoja akawa anashika la kwake, huku kila mmoja akiwa anaamini kwamba huenda kwa upande wao walistahili kuweza kupata alama tatu, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Lakini pia kumbuka kwamba kwenye kila mchezo kunakuwa na matukio ya kiutofauti tofauti. Linaweza likafungwa bao, mmoja akasema kwamba ilikuwa ni offside, lakini pia inaweza ikatokea foul, kwa foul ambayo ikaweza kuzaa bao, na kila mmoja akawa akazungumza la kwake kwamba bwana, goli hilo limefungwa kutokana na kutolewa foul ambayo haieleweki hivi. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu, kumekuwa na uchambuzi ambao umekuwa ni kiutofauti tofauti, hasa wachambuzi wetu wa hapa Tanzania wakiwa wanaichambua mechi kiujumla, lakini kama kulikuwa na makosa watakwenda kuyazungumzia kwamba hapa kuna kosa gani na hapa pana kosa gani. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu, moja ya mchambuzi wa soka ambaye amekuwa akichambua kiundani zaidi matukio ya waamuzi ni Osman Kazi, ambaye pia amekuwa akichambua mara kwa mara akiwa anaelezea sintofahamu ambazo kama huenda zilitokea kwenye mechi. Lakini pia hapa tutakwenda kutazama wachambuzi wengine nini hasa ambacho wanazungumza kulingana na matukio ambayo yameweza kutokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam. Lakini pia kabla hatujakwenda kutazama hilo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa moja ya tukio ambalo limezua maswali mengi ni goli ambalo walifunga Simba, goli la kusawazisha kupitia Elie Mpanzu. Sasa kuna picha ambayo ilikuwa ikisambaa ikionyesha kwamba goli ambalo limefungwa na Elie Mpanzu pasi ya Kibu Dennis ni kama hivi ilikuwa ni offside ya wazi kulingana na eneo ambalo alikuwa amesimama kwa upande wa Elie Mpanzu. Lakini pia kwa upande wa Osman Kazi, mchambuzi wa soka, ye pia ameweza kuelezea kwamba goli lile lilikuwa ni halali, yani haikuwa offside kwa sababu Elie Mpanzu alikwenda kuwa mbele zaidi baada ya Kibu kupiga pasi tayari. Kwa upande wa Osman Kazi ameweza kuelezea tukio hilo kwamba lilikuwa ni goli la halali, hakuna kitu ambacho kingefanya kwa upande wa Elie Mpanzu kuzidi kwa sababu tayari mabeki wa Azam walikuwa wamesogea kwenye eneo la mbele. Lakini pia goli lingine ni goli la pili ambalo kwa upande wa Simba waliweza kulipata kwa foul, lakini pia kuna foul ambazo walikuwa wanazifanya Yusuf Kagoma. Sasa mchambuzi wa soka ambaye ni Oscar Oscar ameweza pia kugusia matukio kadha wa kadha ambayo ameweza kuyaona. Yeye kwa upande wa Oscar Oscar ameweza kuandika kwamba goli la pili kwa upande wa Simba lilikuwa, anasema kwamba faulu ambayo iliweza kuipata Simba, faulu haikuwa halali. Hivyo kwa upande wa goli lao ambalo waliweza kufunga ni kama hivyo walipendelewa, ya maana kwamba ni goli ambalo walilifunga lakini kwa kufaidika na makosa ya mwamuzi. Kwa upande wa mchambuzi Oscar Oscar aliweza pia kuelezea hilo. Lakini pia mchambuzi huyo Oscar Oscar hakuishia hapo, pia akaweza kuelezea tukio ambalo kwa upande wa mchezaji kwamba yeye anaamini kwamba kuna mchezaji ambaye alistahili kupata kadi nyekundu, lakini kwa upande wa mwamuzi ni kama hivi hakuwa makini. Hapo akimzungumzia Yusuf Kagoma kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiyafanya ni makosa ambayo kwa upande wa mwalimu, kwa upande wa mwamuzi, ambapo angeashiria kabisa kwamba kuna kitu hasa angekiweka, kwamba kuna mchezaji ndani ya klabu ya Simba asingeweza kumaliza mechi kulingana na rafu ambazo alikuwa anazicheza. Lakini pia alimzungumzia kwa upande wa Fabrice Ngoma kwamba ni moja ya mchezaji ambaye pia alikuwa akifanya makosa mara kwa mara. Lakini pia kwa upande wa Zaka Zakazi ambaye ni tunafahamu ni afisa habari ndani ya klabu ya Azam, yeye kwa upande wake aliweza kuandika kwamba hadi mapumziko Ngoma amecheza faulo 7, 3 akiwa ni changamoto kwa upande wa mchezaji, lakini kadi hajaweza kupewa. Kwa upande wa Zaka Zakazi alikuwa anaamini kwamba Fabrice Ngoma ni mmoja mchezaji ambaye hakustahili pia kumaliza mchezo huu.